Hello my beautiful people wa Tanzanite TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Love Hour, ambapo hatutafuni maneno, tunagusa mioyo kwa kuizungumzia kwa furaha karaha, ukiwa na mimi wako mwenyewe kabisa wa dhati, Charming Mama, Girls with Vibe with Love from straight of the heart. Lakini pia siko peke yangu mjengoni, nipo na binti mrembo kabisa. Karibu umwambie mtazamaji kwa majina yako.
Mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, utakuwa nami Riki 24 wa hapa hapa Dar es Salaam Tanzanite TV. Karibu sana.
Kama ilivyo kawaida ya DTTV, katika kipindi hiki cha Love Hour hatuna kawaida ya kuficha wala kudanganya, tunasema ukweli mtupu.
Ndio.
Tunapenda kwa akili na tunagusa madonda bila sindano. Na leo hii tupo na mada nzuri kabisa ambayo inawasha kama pilipili. Ni mambo ambayo huwa yanatokea, lakini kiukweli huwa tunapenda kuyaficha na hayawekwi wazi. Na haya ni machache kati ya yale mengi ambayo tumekuandalia hapa mjengoni. Usikose hata kwa sekunde chache, kwa maana mada ni nzuri, mada ni kabambe na tunahitaji tuijadili kwa pamoja. Leo tunazungumzia issue ambayo wengi wanaikwepa, lakini ukweli ni kwamba unaweza kuleta furaha au moto ndani ya mahusiano.
Ndio.
Na mada yetu ni hii. Je, jinsi unavyomsevu mpenzi wako katika contact list yako, je, inaweza ikaleta upendo au taharuki?
Ndio.
Karibu Riki uweze kutuelezea kwa ufupi.
Madam Ganji, kama kuna msemo unaosema kwamba mapenzi chumbani, kwenye simu taharuki.
Ni taharuki.
Ya, unavo save contact kwenye simu yako inaweza ikaleta taharuki au ikaleta ile furaha kwenye mapenzi. Na jinsi unavyomsave mpenzi wako inaweza ikamletea picha ya kwamba napendwa au sipendwi. Lakini pia hata kwenye kusevu unaweza ukawa unapendwa kweli au usipendwe kweli.
Usipendwe kweli.
Unaweza ukaseviwa vizuri lakini bado ukawa hupendwi, ukawa umeseviwa kawaida, ukawa unapendwa. Ya,
Kwa hiyo simu inaongea kulingana na ulivyoseviwa.
simu inaongea.
Sasa hebu tumuulize mtazamaji, je, ushawahi kuchungulia katika simu ya mpenzi wako na ukaona namna ulivyoseviwa? Je, umeseviwa vipi? Na endapo ukikuta umeseviwa majina yako makavu kama yalivyo, hali ya kuwa una rafiki zako unakuta wameseviwa my sweet pie, my sweet love, love of my life, eh? Simu ya mwenza wako akipigiwa utaona inaita hivyo amemsevu mpenzi wake, au kule ukiona akipiga unaona amemsevu mpenzi wake. Vipi ukienda kuchungulia ya mwenza wako ukajikuta umeseviwa jina kavu kama lilivyo?
Itatokana na mimi ninaishije naye cha kwanza, na kama nilivyotangulia kusema kwamba unaweza ukaseviwa kawaida lakini ukawa unapendwa. Sasa ni wewe utaangalia pale ulipo unapendwa au ni vipi. Wengine wanaweza kusevu kwa majina ya kawaida akawa anaweka security kwenye penzi lake. Anaweza akamsevu mtu, unakuta mtu kaseviwa muuza chipsi, mtu kaseviwa jina la ajabu, lakini ndiyo, lakini mwanamke au mwanaume unakuta anaweka ile security ya mapenzi.
Fundi viatu, kumbe ni mpenzi wako.
Yani unakuta Charming Mama, sawa, una marafiki, lakini wale marafiki huwaamini, au hapo mwanzo kwenye mapenzi yako ya mwanzo ulishafanyiwa kitu cha ajabu na rafiki yako.
Kivipi?
Unakuta mtu anaweka ile security kwenye mapenzi, anamsevu mtu jina ambalo hata akipigiwa simu mtu kudhani kwamba huyu ni mpenzi wake hafikiri.
Leo tunavunja ukimya, tunaongelea majina yanayoweza kumuumiza mpenzi wako, lakini pia na jinsi ya kumsevu mpenzi wako mpaka aone hakika hakuna kama yeye duniani hapa. Usikose sekunde hata moja, kwa sababu tunaenda kuchambua sasa pointi kadhaa ambazo zitakufanya ujue kwamba mpenzi wako ukimsevu hivi hatafurahia, na kuna namna ukimsevu atafurahi. Ili kuweza kuondoa ule msemo ambao tuko nao leo, unasema kwamba chumbani ni lakini simuni ni taharuki.
Mapenzi taharuki.
Kwa hiyo utachagua uende na hipi. Karibu tuweze kuendelea. Tuanze kuchambua mada gani ambazo, majina gani ambayo yatamuumiza mpenzi wako endapo ataona umemsevu kwa namna hiyo.
Na hapo Charming Mama kwenye majina, unajua sawa, mpenzi wako anaweza kakusevu jina linalovutia kama my life, my husband, my wife, my queen, majina ambayo yanakupa hadhi, unasema yes, mimi ni mpenzi wake.
My sweet pie.
Lakini pia kuna wale watu ambao wapo kwenye mahusiano kwamba anaona akiseviwa jina lake maybe John, Ali, Amina, Bila hata kaemoji kalavu ya hata wadada wanapenda hata kama umemsave jina lake umewekea hata kiemoji cha ua rozi pale, lakini hapana, ehe.
Zuhura kavukavu. Kakopa.
Kwa namna hiyo yeye anaona kama hapendwi. Lakini kuna watu ambao yeye yule mtu ambaye amemsave sweet hampendi. Aliyemsave jina lake lenyewe ndio mtu ambaye yupo kwenye moyo wake.
We unakuta inaenda mbali kabisa, mtu mpaka anamsevu mpenzi wake jina la kiume.
Mm.
Ila kwa kifupi, mimi sipendi kuseviwa jina langu kwa kweli, yaani inaniumiza.
Eh, ya, ndio maana nikasema kwamba watu wanatofautiana kwenye mahusiano eh.
Ehe.
Watu wanatofautiana. Unajua kuna wale watu ambaye yeye maybe tuseme yeye akiseviwa jina lake anasema ah, huyu ana wapenzi wengi. Huyu ana wapenzi wengi ndio maana amenisevu tu jina langu.
Mhm. Eh, hata mimi naitafsiri hivyo kwamba umenisevu jina langu nahofia.
Akiulizwa ehe. Lakini kumbuka nani Charming Mama kwamba kuna wale watu ambao amewapanga mpo kwenye list.
Mm. Mm.
Akienda kwa huyu anasave Darwin.
Mm.
Akirudi kwako anabadilisha jina na msave jina. Utakuja kujua saa ngapi?
Hivyo utakumbuka sasa, yaani saa hizi nipo huku nisevu hivi, baadaye nisevu vingine, inawezekana.
Ndiyo, ndiyo. Kwa nini mtu anakuwa naye kwenye mahusiano na ameseviwa vizuri, hajawahi kujua, lakini saidi anachitiwa.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Haya mambo mazito duniani.
Kwa ndo maana hata wanashauri kushikashika simu, kuchungulia chungulia simu, tuepuke.
Yaani unachungulia kuangalia, aha, tuepuke. Nikafikiri unaruhusu, maana unajua kuna siku mtu alisema kwamba aliacha simu yake nyumbani, mume wake akampigia akakuta amemsevu kiazi kitamu cha kuchoma.
Tuepuke. Mm.
Hebu imagine mume wako amekusevu jina kama hilo, au amekusevu majina yako yote matatu na ubini wako Ezra, John, hivyo umeseviwa na wandani wako.
Mm. Mm.
Aliyakuwa unakuta huku wewe umemsevu kipenzi changu cha roho, mpenzi wangu nimpendaye, yaani jina refu kama sentensi, mume wangu kipenzi, mke wangu lazizi, habibti.
Umemsave jina ndiyo. Mm.
Unakuta umeseviwa kiazi kibichi kitamu cha kuchoma.
Eh,
Kiazi kitamu cha kuchoma.
Sasa si bora akanisevu hata jina langu tu ikaeleweka.
Mm.
Yaani unajua hapo ni kwamba unajua hata sisi Watanzania mtu akikwambia we kiazi hauna akili.
Ndiyo, ni tafsiri nyingine tofauti.
Ni tafsiri nyingine tofauti.
Ila sasa hii kwa sababu ameseviwa kwa Kiswahili, angelisevu kwa Kiingereza huoni kama lingeleta maana fulani. Sweet potato.
Sweet potato.
Eh.
Sawa, watu wanatumia hilo kwamba sweet potato.
Mm.
Ndiyo, kama amesevu kwa Kiswahili anamaanisha hivyo hivyo.
Ah, bimba jamani, imekaa vibaya. Kiazi kitamu cha kuchoma.
Lakini pia nikirejea,
Ndo tunarudi pale pale uliposema awali kwamba unakuta watu wanaficha, wanalinda penzi lao.
ndiyo.
Ukawa unatugaia mfano. Hebu naomba uendelee kwamba yani analindaje penzi lake kwa kunisevu kiazi kitamu cha kuchoma.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba unakuta kuna wale marafiki ambao hawaaminiki, au unakuta ni mwanamke au mwanaume hapo nyuma alishapitia situation kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na rafiki yake akaona jina la mpenzi wake akawa amekopi namba, akaenda sio kwa mwana, yani tuseme kwa upande wa mvulana, akaenda akamtongoza mpenzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Alivyomtongoza mpenzi wake, sasa sijajua mpenzi wake naye alikuwa hana msimamo, akawa amemgeuka na amemkubali rafiki yake, wakawa kwenye mahusiano.
Mm. Amekubali. Mm.
Amekuja kufuatilia, sababu ndio hiyo. Sasa unajikuta mtu kama huyo akiingia kwenye penzi jipya anaogopa, anasema ah, hawa marafiki sio marafiki, ni bora nikamsave hivi, hata simu ikiita mbele yao asione.
Anaogopa. Mm.
Hata hiyo tabia sana sana ipo kwa wadada.
Mm. Mm.
Unakuta mdada ni ile, kwa nini natamani nijue huyu anapendeza, ana mahusiano na mtu gani?
Mbona anapendeza?
Lakini ambacho huwa tunajisahau kwamba upendo haulingani.
Mm. Ni kweli. Na yule yule mtu anaweza akawa anampendezesha Riki, lakini ukaja wewe Lenita usipate zile huduma.
Hata
Unajua hivyo vitu vipo sana eh?
usipate zile huduma, hivyo vitu vipo ehe.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hata mdada anasema hawa marafiki zangu hapana, ni bora nikamsevu hivi, hata akinipigia nikaenda kuongea naye pembeni hawatoshtuka kwamba ni mpenzi wangu kutokana na jina ambalo limeonekana kwenye simu.
Basi kwa mantiki hiyo tulikuwa tunahitaji tuvunje ukimya wa majina ya kusifiwa mabaya ya kuumiza, lakini hapa Liki umetugaia pointi kwamba unalinda penzi lako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi, kwa sababu ni hiyo, ewe mke, ewe mume, ewe mpenzi, Ukiona mpenzi wako amekusevu majina mchimba mashimo, mshona viatu, yupo katika harakati za kulinda penzi lake, anahofia akikusevu love of my life, rafiki zake wanaweza wakachukua namba wakajikuta wakamgeuka katika penzi lake na itamuumiza.
Yeah, lakini pia sio wote ambao wanakusevu hayo majina wanakupenda au wanalinda penzi. Mwingine yuko serious kweli, wewe ni mchawi.
Anaogopa mpenzi wake asione. Anakusevu mchimba mashimo ili mpenzi wake
Yaani unajua unaweza ukawa unasema mimi nipo kwenye mahusiano na mtu, kumbe wewe ni mchepuko hujui.
ndio.
Wewe ni mchepuko hujui. Kuna mpenzi wake. Anakusevu mchimba mashimo ili asigombane na mpenzi wake. Ndio.
Lakini mimi naamini kwamba kwenye, unajua jina kwenye simu, kwenye contact list ya mpenzi wako ni kioo tosha ya la uhusiano lako.
Ndio.
Hata kama wanasema tunaangalia matendo, kitu cha kujiuliza, hivi kweli imagine unakuta umeseviwa mchimba viazi kwenye simu ya mpenzi wako, utaweka picha gani? Lakini ukikuta amekusevu my love, nikupendaye, mai wangu, cha roho, habibti, kuna namna fulani, kuna feeling fulani unapata, unasema yes, mpenzi wangu ananipenda sana, amenisevu kwa majina mazuri.
Ndio.
Lakini vile vile ana uhakika hata atakapokupigia simu popote, jina litakapotokea, hata kama hukupokea, anakuwa hana wasiwasi.
Ndio. Kwa sababu watu wanaamini mapenzi ya kweli hayafichiki.
Hayafichiki. Nimeona penzi ni kikohozi, kulificha hauliwezi.
Hayafichiki. Ndio.
Lakini hapo hapo pia Riki, tunaweza tukaekea kwamba majina mazuri unapomsevu mpenzi wako inaleta hata uaminifu kwake, anakuwa na imani fulani kwako, au unasemaje hapo?
Ndio, anasema lazima uaminifu uwepo kwa sababu anakuwa anaanza sema huyu hata yupo na marafiki zake, nikimpigia amenisevu hivyo kweli ninatambulika, ananipenda.
Ndio.
Lakini ukikuta majina ya ajabu, mtu lazima unakuwa unatetereka, hata akikuelezea kwamba nilikuwa mimi nalinda penzi, kuamini kwa kweli itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Ngumu. Unajua kuna mtu anamficha asigundue kama uko na mke au uko na mpenzi wako, uko na uhusiano lako lililoshiba.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia tunaamini, hebu waza tu kwamba umeseviwa love of my life. Umeona? Na mpenzi wako huyo amekusevu hivyo.
Mm.
Yaani kuna namna unajisikia kwamba mimi kweli katika ma contact yote, ma contact list ya mume wangu, ya mpenzi wangu, na mimi ni mtu fulani special sana, mtu wa maana, kwa sababu umekuwa kwa jina special.
Mm. Ndio. Ndio.
Lazima bwana kuwe na tofauti mtu anapomsevu rafiki yake, anapomsevu fundi ujenzi na anapomsevu mpenzi wake.
Mm. Sasa lakini unakuta kuna wale mke wake au mpenzi wake kamsevu jina lake, alafu marafiki zake kawasevu. Unakuta mtu na rafiki yako kamsevu maybe anaitwa Renita au anaitwa Imelda au anaitwa nani, amewekewa emoji ya love.
Ya love kule mbele.
Amina kawekewa emoji ya love.
Alafu unajikuta umeseviwaje? Shu shu shu.
Kafa
Ashura ameita shu au hiyo kidogo inaleta maana.
au Zuu. Hapana.
Twende tu point ni ile ile kwamba unaposevu jina baya la mpenzi wako inaleta picha mbaya, lazima ajisikie vibaya.
Tuna mm,
Hata sema huyu huenda hata kijulikane kama yupo kwenye mahusiano au huenda ana mpenzi wake mwingine anayempenda, anaogopa atakapokuwa naye nikipiga likitokea jina la namna hii ataulizwa maswali mengi, kwa hiyo ananikwepa.
mm, ndio,
Hiyo sio nzuri. Tuache kusevu majina ya kawaida ya wapenzi wetu katika listi zetu jamani.
ndio. Mm.
Huku akilini mwako na moyoni mwako ukiweka kwamba jina zuri linalomsevu mpenzi wako linamfanya azidi kukupenda na moyo wake uzidi kustawi na kunawiri na kusababisha penzi hilo lizidi kudumu. Lakini pia kuna hii tabia, wengine wana tabia ya unakuta wapenzi huwa wanataniana sana. Kuna hao wanapenda kumsevu mpenzi wake jina la kishikaji, utaona labda mchizi wangu, msela wangu, hayo nayo vipi?
Ndio maana nikasema ile mwanzoni, unajua kwenye mapenzi na kuseviana kwenye simu inatokana na yule mtu unaishi naye na yule mtu mmezoeanaje au mpoje, yani hali yenu yote ya mahusiano ipoje, ipo kwenye mkakati gani?
Ipo kwenye mkakati gani?
Sasa umeshasemea kwamba hao wameshazoeana, wanataniana, mtu ana
Mwingine anamsevu mpaka mpenzi wake jina la tusi, au wanapowasiliana, yani mtu anaweza akazungumza neno kusema anaongea na mpenzi wake au yani, lakini ndivyo namna wanawasiliana wenyewe, hivyo namna walivyozoea
ndio, ehe, ndio hivyo. Au unakuta kabisa kuna wale ambaye hataki kabisa usevu jina la kimaba kwenye simu yako, mwenyewe tu hataki.
mwenyewe tu hataki.
Sasa
Aha, yani kwa mfano mimi ndo mpenzi wa huyo mtu, mimi ndo sitaki kuseviwa hivyo, yani kwenye simu yako wewe mpenzi wangu.
mpenzi wako wewe hataki.
Hataki Yaani kwa mfano Ezra na mpenzi wake, si ndio? Ezra yeye hataki mpenzi wake msevu kwa majina mazuri.
Ehe, anataka msevu jina lake kama jina lake. Ndio maana nikasema ni ule uwiano wa mapenzi walivyo, makubaliano yao yale.
Kubaliana. Lakini sasa vipi wewe upendi lakini mimi napenda? Basi wewe usinisevu mimi my sweet pie, acha mimi nikusevu ninavyopenda.
Hapo ni kutokana sasa mtakavyoelewana nyie. Ehe, unakuta kuna yale mahusiano, si unajua kuna aina za mahusiano. Unakuta kuna yale mahusiano ya kuibiana. Ehe, unakuta huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, wako kwenye mahusiano na wanajuana, mimi natoka na fulani, huyu anatoka na fulani, lakini wanaibiana.
Lakini ndio zile message kwamba nitakutafuta mpenzi, nipo na mpenzi wangu.
Sasa watu ehe, baba mjengo yuko ndani.
I say.
Kwa mapenzi
Umeanza kutoa kodi sasa.
sawa, ndiyo ni kodi, lakini unakuta, ndio maana nikazungumzia kwamba kuna aina za mahusiano. Unakuta mahusiano kama hayo hawezi wakaseviana hivyo.
Ni kweli.
Unakuta kuna yale mahusiano ni marafiki, huyu ni mpenzi wa rafiki yake na huyu ni mpenzi wa rafiki yake. Ehe, sasa watu kama hawa huwezi kukuta amemsave my heart code, my sweet, hawezi.
Hapana. Akimsevu Shemdarling atastuka.
Shemdaring inaruhusiwa, hawezi
Shemdarling inaruhusiwa. Basi hamna shida, acha kumsevu mwenzio kitunguu maji, msevu tu Shemdarling, baadaye utaijibia, hamna shida. Japo hatushauri kwamba uwe na mpenzi mwingine. Ila kitu kingine ninachoamini, majina ya kimahaba juu yanasogeza ukaribu kati yako na mwenza wako.
Inasogeza, ndio.
Hebu fikiria ile moment unapata umekaa hapa upo ofisini, anakuja mpenzi wako, anakuita sweetheart, my darling, unajisikiaje?
Lazima ujisikie furaha.
Ujisikie vizuri. Hebu fanya sasa, anakuja anakuita Werecho, na huyo ni mpenzi wako mbele za watu.
Lazima unaweza ukajisikia vibaya, alafu watu wanajua huyu mbona huwa ni mpenzi wake.
Ehe, alafu huyu anapenda kumuita sana mwenzie vizuri, mbona yeye hawezi akafanya hivyo?
Itaonekana sasa wewe unajipendekeza sana kwenye yale mahusiano.
Unajua kwa majina ya kimahaba yanasaidia. Hata kwa mfano unatumia namba ngeni, unakuwa na jina lako ambalo unapenda kumuita mpenzi wako, atajua tu kwamba huyu ni fulani amenipigia, japokuwa ni namba ngeni.
Ni fulani.
Hata yale mapenzi ya mbali ya kimahaba, unaweza ukatafuta jina lako zuri ambalo utakuwa unamuita mwenzio. Jamani, my sunshine vipi? Vitu vya namna hiyo na mambo yanapendeza. Basi nawe mtazamaji utatuambia, je, umemsevu vipi mpenzi wako? Lakini pia ushawahi kuchungulia simu ya mwenza wako na ukakuta amekusevu vipi? Kauli yetu ni ile ile, chumbani ni mapenzi, lakini simuni taharuki imekuwa kubwa sana, hususani kwenye swala zima la mahusiano.
Taharuki.
Mtu anakusevu kweli kabisa kiazi mbatata, sio vizuri, au majina yako yote matatu ya ukoo. Na unakuta kuna mtu ameoa lakini anamsevu mke wake kwa majina yake. Najiuliza, kuna siku unaweza ukapata tatizo njiani, mtu akashika simu yako, mtu wa kwanza kumpigia ni mke wako, lakini katika contact list yako hauna hata namba uliosevu my wife, haipo.
Ni haipo.
Umeandika tu kama ni majina, umeandika Ganji Mashaka. Kama ndio hivyo umeamua kusave ya watoto, Mama Sabrina, utapata vipi msaada? Huyu mtu atawezaje kumpigia mtu wa kwanza akiwa ni mke wako? Unajikuta unasumbua watu unapopata shida. Ni kitu kizuri sana kuangalia hata namba mojawapo ukamsevu mwenza wako kwa majina mazuri na matamu ambayo wala hayana utata, na mambo yatakuwa mazuri kwako. Rii, kwa kumalizia.
Ningependa kumwambia mtazamaji anayetuangalia sasa na anayetusikiliza na anayejifunza kupitia sisi. Unajua hizi contact simu zinaweka utambulisho mkubwa sana wa mahusiano, especially sasa hivi tumeshajikita sana kwenye mambo ya social media. Ehe, mtu anaangalia jinsi ulivyomsave kwenye simu yake ndo kipimo cha upendo kilipo, au yeye yani anaona yeye yupo kwenye online yako au ndo umemweka pending mwenzako. Kwa hiyo ndiyo jinsi ya kumsave mpenzi wako, msave vizuri, ajisikie vizuri.
Ina tafsiri.
Tena kama kwa sisi wadada tujitahidi sana. At least sijui siwezi nikatetea kwa upande wowote. Hata kwa wakaka pia iko hivyo, hata kwa wadada pia wako hivyo. Tujitahidi kuwasevu vizuri wapenzi wetu kwenye simu zetu. Maana sasa hivi simu, yani simu na utandawazi ulivyokuwa zinatambulisha sana mahusiano kuliko zamani. Walikuwa wanaangalia sana matendo, lakini kwa sasa mtu anaangalia sana kwenye simu. Yaani kwenye simu sana ndo amebezi sana kwenye simu, anaangalia kipimo chake cha upendo Kiko wapi?
Kiko wapi kupitia simu.
Kupitia
Ulivyozungumzia kwamba ina tafsiri, si ndio? Lakini pia unapomsevu mpenzi wako inaleta sana umakini na uwekezaji. Unajua unapomsevu jina zuri anasema yes, kumbe huyu mtu kweli yupo kihisia na mimi tupo karibu, lakini pia na umakini kwangu mimi, ndio maana hata anazingatia namna ambavyo ananisevu jina katika simu yake.
Tuko karibu.
Kitu ambacho nataka kumsisitiza mtazamaji wa DTT TV ni kwamba vitu vidogo ndivyo hujenga mambo makubwa katika mapenzi. Unaweza ukasema yaani ni msevu tu jina lake ahisi simpendi. I say, vitu ambavyo tunavidharau ndio vinadumisha mapenzi.
Ndio vinadumisha mapenzi.
Kwa hiyo zingatia hilo na ujitahidi kumsevu mpenzi wako kwa majina mazuri ili kuondoa hili neno ambalo tulikuwa tunabaruza nalo linalosema kwamba chumbani ni mapenzi, simuni ni taharuki.
Mapenzi taharuki.
Bila kusahau ulikuwa nami mtangazaji wako Chame Mama, lakini sikuwa peke yangu mjengoni, nilikuwa na
Ulikuwa nami Ricky 24 wa Dar es Salaam Tanzanite TV.
bila kusahau nyuma ya kamera alikuwa Mr. Ezo.